Tuko mbele zako Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni,
Baba tuko, Baba tuko, twahitaji kusikia neno lako Baba, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni, tuko
tuko mbele zako Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni,
Baba, tuko Baba, tuko ewe Baba, sisi tuna kiu nawe Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni, tuko
tuko mbele zako Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni, tuko mbele zako Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni, tuko mbele zako Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni.
Baba, tuko Baba, tuko ewe Baba, tuko Baba, tuko Baba, tuko ewe Baba, tuko Baba, tuko Baba, tuko
Hebu nenda mbele za Mungu, mshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya siku ya leo, na mwambie Mungu aseme nawe kila ambacho amekusudia moyoni mwake kwa ajili yako. Baba, tunasogea mbele zako katika uwepo wako na katika uweza wa nguvu zako na katika neema ya jina lako kupitia damu ya mwanao Yesu Kristo. Tunayo kila sababu ya kukuinulia mikono yetu ya shukrani na mioyo yetu ya shukrani katika madhabahu yako na kiti chako cha enzi, e Mungu wetu uliye hai, katika Yesu Kristo. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya upendo wako wa ajabu kwa ajili yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako wa ajabu kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya koo zetu, kwa ajili ya wazazi wetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya ndugu zetu. Tunasema ni asante e Mungu kwa ajili ya miji yetu, asante kwa ajili ya nchi zetu, asante Baba kwa matendo yako makubwa ambayo tunazidi kuyaona. Tunakushukuru kwa ajili ya ulinzi wako, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Umeendelea kutulinda, umeendelea kututunza, umeendelea kutupigania, umeendelea kutuokoa, umeendelea kuhifadhi nafsi zetu, roho pamoja na miili yetu. Baba, tunasema ni asante kwa kuwa peke yako wewe ni Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Asante kwa ajili ya familia zetu, asante kwa ajili ya watoto wetu wa kiume na wa kike. Asante kwa ajili ya ndugu zetu. Asante Mungu Baba kwa ajili ya maisha yetu. Tunakushukuru kwa wema wako, tunakushukuru kwa uaminifu wako. Wewe ni Mungu, hakuna mwingine zaidi yako. Tunayo kila sababu ya kukushukuru Baba, hata kwa ajili ya mwezi huu wa 10. Asante kwa ajili ya kutuvusha mwezi wa 9. Tumekuona katika mwezi mzima wa 9, tumeyaona matendo yako, tumeiona neema yako, tumeuona ulinzi wako, tumeona kibali chako katika mwezi mzima wa 9. Tumekuona e Bwana Yesu katika maisha yetu, tumekuona katika mahitaji yetu, tumekuona katika familia zetu, tumekuona katika koo zetu, tumekuona kwa ndugu zetu, wazazi wetu, katika jamii zetu, katika miji yetu, katika nchi zetu, katika mwezi uliopita. Asante Bwana Yesu kwa matendo makubwa. Tumeuona ulinzi wako Mungu wetu katika mwezi wa 9. Tunakushukuru Baba, maana haukututoa kuwa mawindo ya adui, haukututoa katika mikono ya ule adui shetani. Tumefika muda huu, tumeuona mwezi huu wa 10, ni kwa neema yako, ni kwa kibali chako, ni kwa huruma na fadhili zako hata kuona mwezi huu wa 10. Tunasema ni asante Baba, asante kwa kutuvusha, asante kwa kutuingiza mwezi wa 10. Tunakushukuru Baba, tunakushukuru Baba, tunasema ni asante, maana ni mapenzi yako, maana ni kusudi lako kutupa nafasi nyingine tena ya mwezi wa 10. Yapo makosa tuliyofanya katika mwezi wa 8, katika mwezi wa 9, yako mambo ambayo Baba unapotutazama hatujafika katika vile viwango ulivyotukusudia katika mwezi uliopita, lakini kwa upendo wako Baba, kwa neema Na huruma zako umetupa kibali, umetupa nafasi sisi na watoto wetu, sisi na wazazi wetu, sisi na ndugu zetu kuona mwezi wa 10. Tunasema ni asante kwa tarehe 1 ya mwezi wa 10 mwaka 2020. Mungu tunakushukuru hata kwa ajili ibada njema ambayo Baba umekubalika mbele zako. Tunaipokea ibada hii kwa mioyo ya shukurani, nasi tunaupokea mwezi wa 10 kwa moyo wa shukurani, maana kusudi lako na mapenzi yako Mungu utayatimiza katika maisha yetu, katika familia zetu, katika jamii zetu, katika nchi zetu, katika mwezi wa 10, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ninakushukuru Baba, ninakutukuza. Pokea utukufu na heshima. Asante kwa ajili ya Roho wako ambaye atatuongoza, atatufundisha na kutuelekeza yaliyo mapenzi yako katika mwezi huu. Asante kwa kuwa hautaziacha familia zetu, hautaziacha nyumba zetu, hautawaacha watoto wetu, hautawaacha wazazi wetu, hautawaacha kaka zetu, hautawaacha dada zetu, hautawaacha wadogo zetu, hautawaacha Bwana Yesu ndugu zetu, hautaiacha miji tuliopo, hautaziacha nchi tunazoishi. Wewe ni Mungu, utalisimamia kusudi lako sawa sawa na mapenzi yako, katika jina lako e Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hebu sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa upendo wako wa ajabu na wema wako na fadhili zako kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya familia na uzao wa kwetu na mji niliopo na nchi niliyopo.
Bwana Yesu, ninakushukuru wako ajabu na wema wako fadhili zako maisha yangu,
Asante Bwana Yesu, nimekuona katika mwezi uliopita, mwezi wa 9, katika mwezi mzima, wiki zote, wiki zote, siku zote na masaa yote katika mwezi uliopita, nimeuona uaminifu wako, nimeuona wema wako. Ndio maana leo ninasema asante Baba kwa yote uliyoyatenda. Ninakubali mbele zako ya kwamba Mungu, katika leo tarehe 1 ya mwezi wa 10 umenipa tu kibali na neema hii ya kuingia mimi na familia yangu, mimi na familia yetu na uzao wetu na nchi yetu katika mwezi wa 10. Yako mapungufu katika mwezi uliopita na kuna viwango ulikusudia kuviona kwenye maisha yangu katika mwezi uliopita, lakini Baba sijafikia vile viwango. Naomba unisamehe, naomba unirehemu kwa damu ya Yesu. Nipe nafasi nyingine ya kuona wema wako, uwepo wako na neema yako na kibali chako katika mwezi wa 10. Asante Baba, maana kusudi lako litatimia kwenye maisha yangu, kwenye familia, kwenye uzao, kwenye mji na katika nchi, ndani ya mwezi wa 10. Bwana Yesu, nitakuona wewe mchana na usiku, wiki zote, masaa yote, dakika zote, mchana na usiku. Bwana Yesu, hautaniacha, hautaiacha familia yangu, familia ya wazazi wangu na ndugu zangu, hautatuacha katika mwezi wa 10. Na ninajua Baba, katika kazi zetu za mikono katika mwezi wa 10 kusudi lako litatimia na Mungu utayatenda mapenzi yako katika kazi zetu ndani ya mwezi mzima huu kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, kwa kuwa kila vita niliyoshindwa kupata ushindi mwezi uliopita, ninakuamini Mungu wangu, wewe mtu wa vita, ya kwamba ndani ya mwezi wa 10 utanishindia vita vyote vya kiroho na kimwili. Ninakuamini Mungu ya kwamba mwezi wa 10 nitakuwa mshindi, familia yangu, uzao wetu tutakuwa washindi katika mazingira yote ndani ya mwezi huu, na tutayatangaza matendo yako makubwa na kutangaza wema wako na fadhili zako katika mwezi wa 10. Ninaupokea mwezi huu wa 10 kwa moyo wa shukrani kwa damu ya Yesu. Ninayafuta maneno yote yaliyotamkwa, yaliyonenwa katika mwezi wa 10. Ninafuta hayo maneno Kwa damu ya Yesu Kristo ninavunja viapo vyote vilivyofanyika katika madhabahu za giza kwa ajili ya mwezi wa 10. Ninatamka baraka katika mwezi wa 10 na utamkia mema mwezi wa 10, na utamkia baraka mwezi wa 10, na utamkia ushindi mwezi wa 10. Natamka kibali katika mwezi wa 10. Hatua zangu zote ninakuomba Bwana Yesu uziongoze hatua zangu na hatua zetu uziongoze na kuzikamilisha sawa sawa na kusudi lako katika maisha yetu, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba na kupokea. Amen. Pigie makofi Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Naomba uweze kuketi. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Tunayo kila sababu tena ya kumshukuru Baba yetu na Mungu wetu aliye hai kwa ajili ya kutupa nafasi hii ya ibada ya siku ya leo ya Alhamisi, ambayo leo ni tarehe 1 ya mwezi huu wa 10 mwaka 2020. Bwana Yesu asifiwe. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyekuwa pamoja nasi katika mwezi mzima ulioisha, mwezi wa 9, pamoja na mazingira mbalimbali ambayo tumekutana nayo, pamoja na hali mbalimbali ambazo zimetuzunguka na kutuandama sisi, familia zetu, ndugu zetu, lakini bado Mungu hajatuacha katika mwezi mzima. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ametupa nafasi tena kwa ajili ya mwezi wa 10. Najua, ninatambua, ninafahamu ya kwamba lipo kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yako. Lipo kusudi la Mungu kwa ajili ya watoto wako. Lipo kusudi la Mungu kwa ajili ya ndugu zako na wazazi wako na familia ya kwako ndani ya mwezi wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Muamini Mungu aliyekupa nafasi ya mwezi wa 10 ya kwamba ndani ya moyo wake anakuwazia mema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninakukaribisha mahali popote ulipo katika ibada yetu ya siku ya leo ya Alhamisi tena. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya Jumapili iliyopita ambayo alitupa nafasi ya kushiriki pamoja ibada. Na katika ibada iliyopita Jumapili, Mungu alisema nasi kwa habari ya kujitambua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alisema nasi kwamba wewe ni nani, unajitambua kama nani, na alizungumza nasi mambo kadha wa kadha, na ninaamini kwamba somo Mungu alilosema nasi Jumapili limekupa msingi na kufungua ufahamu wako na kuelewa na kutaka kurudi kujitambua wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaamini kwamba hautajitafsiri wewe kwa sababu ya mazingira yalivyo. Hautajitafsiri ulivyo kwa sababu ya jinsi ulionayo. Hautajitafsiri ulivyo kwa sababu ya jini ulilopewa na wazazi wako. Haleluya. Ila utajitafsiri wewe ni nani sawasawa na kusudi la kuumbwa kwako na nani? Na Mungu. Haleluya. Haijalishi watu waseme nini, lakini Mungu anasema nini katika kusudi la kukumba. Kwa nini Mungu alikumba? Kwa nini Mungu amekuleta duniani? Kwa nini Mungu amekulinda mpaka siku ya leo kuwepo? Mungu ana kusudi gani? Mungu ana kusudi baya na maisha yako. Mungu analo kusudi jema na maisha yako. Haijalishi hali unayopitia au hali mnazopitia katika maisha yenu. Asifiwe Yesu Kristo. Asifiwe Yesu Kristo. Leo katika ibada yetu ya siku ya leo ya Alhamisi, tulipoagana Jumapili nikasema tutaendelea wiki hii na somo letu lile la kondoo halali wa Mungu wa baba zetu. Wakati asubuhi ya leo namuuliza Roho Mtakatifu, sasa chakula gani ambacho mbingu zimeandaa au madhabahu ya Mungu imeandaa kutulisha? Tunaendelea na somo au kuna kitu kingine? Leo nikapewa somo hili ambalo nataka kuzungumza nao ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi. Haleluya. Somo linasema faida za kuombea mwezi mpya kiroho. Somo linasema faida za kuombea mwezi mpya kiroho. Nataka tukae hapa kwa dakika chache zilizoko mbele yetu.
Nizungumze na wewe nikusaidie mambo kadha wa kadha. Bwana Yesu asifiwe. Faida za kuombea mwezi mpya kiroho. Leo ni tarehe 1 na ni mwezi mpya, si ndio? Na kila wakati na kila muda tunafurahia kwamba Mungu nakushukuru, nimeuona mwezi mpya, mwezi fulani, mwezi fulani, mwezi fulani. Lakini ni watu wangapi ambao wanajua kuombea miezi inapoanza? Watu wengi sana hatujui kuombea miezi. Watu wengi sana hatujui kuombea siku. Watu wengi sana hawajui kuombea miaka. Watu wengi sana hawajui kuombea wiki. Na kwa kushindwa kuombea au kutokutambua na kutokuelewa jinsi ya kuombea siku, wiki, mwezi, mwaka, kuna vitu ambavyo vinatuandama ndani ya siku, kuna vitu ambavyo vinatuandama ndani ya wiki, kuna vitu ambavyo vinatuandama ndani ya mwezi, na kuna vitu vinavyotuandama ndani ya mwaka ambavyo sio kusudi la Mungu tukutane navyo, sio kusudi la Mungu vitokee kwetu, sio kusudi la Mungu vituandame, lakini kwa sababu tumeshindwa kuomba, kuna vitu vinatuandama na vinakuja kututesa katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu leo ni wiki, ni mwezi mpya, nikaona nizungumze na wewe jambo hili ambalo litakupa mzigo ndani ya moyo wako kwamba kila mwezi unapoanza ujue kuombea nini, kuombea huo mwezi mpya. Haleluya. Ngoja nikusaidie nizungumze jambo hili. Vile mwezi utakavyokuwa, maamuzi ya mwezi utakavyokuwa hayatoki kwa Mungu, yanatoka kwako wewe mwanadamu. Narudia, vile mwezi utakavyokuwa, maamuzi hayatoki kwa Mungu, maamuzi yanatoka kwa mwanadamu. Wewe mwanadamu ndio mwenye maamuzi, mwezi uweje kwako, uwe mwezi wa amani au uwe mwezi ugomvi, uwe mwezi wa furaha au uwe mwezi wa kilio, uwe mwezi wa mafanikio au uwe mwezi ni mgumu kwako. Maamuzi ya mwezi utakavyokuwa yako kwako wewe. Haleluya, yako kwako wewe. Yesu asifiwe. Nitakuonyesha mambo machache alafu tutaenda kuomba kwa pamoja. Lakini hebu fungua kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 14 na Mwanzo na Isaya 5 mstari wa 13. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 14 na Isaya sura ya 5 mstari wa 13. Mwanzo 1 mstari wa 14, Biblia inasema, Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Narudia, Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Kwa hiyo majira ya siku, majira ya wiki, majira ya mwezi na majira ya mwaka yamefungwa ndani ya jua na mwezi. Narudia, majira ya siku, majira ya wiki, majira ya mwezi na majira ya mwaka Yamefungwa ndani ya jua na mwezi. Biblia inasema Mungu akasema na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku. Hii mianga anayosema iwepo katika anga, anazungumza kwa habari ya jua na mwezi. Haleluya. Jua na nini? Kwa sababu jua na mwezi ndivyo vinavyotenga mchana na nini? Na usiku. Haleluya. Jua linapochomoza tunasema ni nini? Ni mchana. Haleluya. Mwezi unapoingia tunasema ni nini? Ni usiku. Kwani mwezi unawakaga mchana? Eh? Jua linawakaga usiku. Kwa hiyo hii mianga miwili inatengeneza kitu kinachoitwa mchana na usiku. Kwa hiyo mwezi unatengeneza majira gani? Ya usiku. Alafu jua linatengeneza majira gani? Ya mchana. Sasa ndani ya jua na mwezi ndimo mulimofichwa kitu kinachoitwa majira. Majira ya siku, majira ya wiki, majira ya mwezi na majira ya mwaka yamefungwa ndani ya mwezi na jua. Kwa hiyo, ingawa aliko kwenye somo langu, kwa hiyo shetani na nguvu za giza wakitaka wakuvuruge, nisikilize, shetani na nguvu za giza wakitaka wakuvuruge kwenye maisha yako ya siku, maisha yako ya wiki, maisha yako ya mwezi na maisha yako ya mwaka, kati ya mlango mmojawapo wanaotumia kukuvuruga na kukuchanganya ndani ya mwezi, wiki, siku na mwaka ni kupitia hii mianga miwili, jua na mwezi, jua na mwezi. Kuna siri kubwa ya kiroho ambayo imefichika ndani ya jua na ndani ya mwezi. Ingawa watu wengi sana mnapotazama jua mnalitazama tu kama jua, mnapotazama mwezi mnautazama tu kama mwezi, lakini ni watu wangapi mnaojua ndani ya mwezi na jua kumefichwa vitu gani katika uumbaji wa Mungu? Haleluya. Yesu asifiwe.
Amina.
Kwani jua likiwaka sio ndio tunasema ni siku mpya, si ndio mnavyosemaga? Alafu mwezi ukiingia, giza likiingia majira ya usiku, nasema siku inafanyeje? Inaisha. Kwa hiyo kumbe jua linakutambulisha, mwezi unafanyaje? Unakutambulisha. Sasa majira, Mungu anipe kibali nije nifunue haya majira ya siku, mwezi, mwaka yaliyojificha ndani ya jua na mwezi, uone utendaji kazi wake. Mungu akasema na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili. Nayo iwe ndio nini? Dalili. Anaposema iwe dalili, manake iwe chanzo. Yaani hii mianga miwili, mwanga unaoitwa jua na mwezi, viwe chanzo. Chanzo cha nini? Anasema iwe dalili au iwe chanzo na majira na siku na miaka. Kwa hiyo ndani ya jua na mwezi kuna siri iliyojificha. Ni mara ngapi wewe unapoamka unaombeaga jua? Ni mara ngapi wewe unapoenda kulala unaombeaga mwezi na nyota? Eh? Alafu nataka siku yako iende sawa, wiki iende sawa, mwezi uende sawa, mwaka uende sawa, kama hujui siri iliyoko ndani ya jua na mwezi. Nimekuambia shetani na nguvu za giza wakitaka wakuvuruge ndani ya siku, ndani ya wiki, ndani ya mwezi na ndani ya mwaka, watacheza na hii mianga miwili, jua na mwezi, jua na mwezi. Na kwa sababu shetani anajua kwamba Wakristo hawaombeagi jua wala mwezi, kwa anapita hapo na anakuvuruga. Sasa swali linakuja, kama wanapita kwenye jua na mwezi, wanakuvuruga kwenye maeneo gani ili kuharibu siku yako, kuharibu wiki yako, kuharibu mwezi wako na kuharibu mwaka wako? Wanapita kwenye maeneo gani ndani yako? Haleluya, haleluya. Katafute wanapita wapi.
Katafute. Twende pale kwenye Isaya. Isaya sura ya ngapi? Ya 5 mstari wa 10 na ngapi? Na 3. Isaya 5:13 anasema, Isaya 5:13, kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao waona kiu sana. Huyu ni Mungu anasema hivi, kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao waona kiu sana. Kwa hiyo kumbe kukosa maarifa kunamfanya mtu achukuliwe nini? Mateka. Unaelewa maana ya mateka? Unaposikia mkisema fulani ni mateka, unaelewa maana ya mtu mateka? Kwa sababu unaweza tu ukasoma hili neno ukasema ni kawaida tu Biblia inaposema watu wa Mungu wamechukuliwa mateka. Unaelewa maana ya kuchukuliwa mateka? Maana ya kuchukuliwa mateka, maana yake unaondolewa uhuru wa kwako wa kujiamulia, na mtu mwingine anatumia uhuru wako kuyamua maisha yako atakavyokuwa. Kwa unaposikia fulani ni mateka, unaposikia nchi fulani imechukuliwa mateka, unaposikia watu fulani wametekwa mateka, maana yake wanaondolewa uhuru wao wa kujitambua, kujiamulia mambo yao, kufanya vitu vyao. Yaani ule uhuru unaokufanya wewe kuwa mwanadamu unaondolewa. Alafu yule anayekuondolea uhuru anakumiliki wewe, anakutawala wewe, na anaamua vile wewe utakavyokuwa, utakavyoishi. Haleluya. Si unajua kuna uhuru wa kula, kuna uhuru wa chakula. Ndio maana Biblia inasema ni karama ya Mungu mtu apate kula na nini na kunywa na kufurahisha moyo wake. Haleluya. Na kufurahisha nini? Kwa sababu huko kuzimu hakuna kula wala kunywa. Mnanielewa? Kwa swala ya kula na kunywa, na kula wapi? Ukiwa hai, sio umekufa. Kuna aliyekufa na kulaga? Eh? Au ni zile nyimbo zenu za Rose Muhando akisema huko mbinguni kuna nyama choma? Alafu na wewe akili yako ikakwambia kwamba kama nitavumilia tu, nitakula tu mlenda hapa duniani, nikifika mbinguni nitakula nyama choma, Mungu atakuwa ananichomea. Mungu yupi huyo? Wewe unafikiri mbinguni kuna bucha za kitimoto? Kama utakula kitimoto duniani ni shauri yako. Kama utakula mbuzi ni shauri yako. Kama utakula kondoo ni shauri yako. Utakula ng'ombe ni shauri yako. Mbinguni hakuna nyama kule. Mnanielewa? Wala hakuna makukuru. Si mnafahamu makukuru? Au nyinyi hamjuagi makukuru? Mahindi yale ambayo mahindi yale ya kuchoma yakipikwa, si mnaitaga makukuru? Yanachanganywa na maharage. Yes, Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo ndio Biblia inasema ni karama ya Mungu mtu apate kula na kunywa. Kwa hiyo kuna kitu kinachoitwa uhuru wa kula na kunywa. Kwa mtu ngoja nikusaidie, mtu anapochukuliwa mateka, mtu anapofanywa kuwa mateka, yule anayemchukua mateka huyu mtu anamnyima kuwa na uhuru wa kula na kunywa. Kwa anamwamrisha ale nini, anywe nini. Ndio maana leo tuna watu wengi sana, tuna familia nyingi sana, hawali kile wanachotakiwa kula, ila wanakula ili mradi siku zifanyeje, ziende mbele, wasife na njaa, wakimsubiri Yesu arudi. Lakini sio mpango wa Mungu. Kuna kitu kinachoitwa uhuru wa fedha. Unapochukuliwa mateka, yule anayekushikilia mateka anaamuru kiwango gani cha pesa ushike. Je, uwe na pesa usiwe na pesa?
Uwe na maisha ya aina gani, uwe na kiwango gani cha mafanikio, uishi hapa duniani. Kwa unaposoma Biblia inaposema kwamba kwa sababu watu wangu wamechukuliwa mateka, hili neno ni pana sana. Kuchukuliwa mateka sio kitu kizuri, na Biblia inasema chanzo cha watu wa Mungu kuchukuliwa mateka ni kukosa kuwa na maarifa. Sio kukosa kwenda makanisani, sio kukosa kwenda kwenye ibada, ni kukosa nini? Maarifa. Kwa hiyo kumbe maarifa ni ya msingi kuliko kitu chochote. Yesu asifiwe. Maarifa ni ya msingi kuliko kitu chochote. Maarifa napo, Biblia inaposema maarifa, maarifa maana yake ni neno la nani? La Mungu. Neno la Mungu ndani yake kuna maarifa. Neno la Mungu ndani yake kuna ufahamu. Tunapata maarifa na ufahamu ndani ya neno la nani? La Mungu. Kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha nini? Cha Ufunuo. Ndani ya neno la Mungu kuna maarifa na ufahamu. Tuko pamoja? Haleluya. Ndio maana shetani anawabana watu kwenye eneo la neno, ila anawaruhusu watu waende kwenye makwaya na manyimbo yao na maombi, lakini inapofika saa ya neno. Jana nilikuwa kwenye mkutano mmoja, nilikuja hapa kanisani, baada ya kutoka hapa nikataka kurudi nyumbani. Roho Mtakatifu akaniambia nenda tu hapo kwenye mkutano wao. Nikaenda kwenye mkutano, nikakaa hapo kwa muda, nikajiuliza maswali mengi sana. Na hiki kitu watu wengi sana wanaona ni kitu cha kawaida, lakini hamjajua madhara yake ya kiroho, kwamba shetani anawafunga watu kwenye kitu kinachoitwa neno. Nenda kwenye mikutano ya injili yote, inapofika saa ya watu wakiimba makwaya yao, watu wamejaza uwanja, lakini ikifika saa ya neno wanaondoka. Na hilo neno lenyewe, ukitaka kujua shetani amewafanya mpaka wachungaji kuwa mateka. Eti mhubiri, mkutano unaanza saa 9 kamili, ndio makwaya yanaimba hapo. Mhubiri anakuja kupandishwa saa 12 kasoro na mkutano unaisha saa 12 kamili. Mtasema watu wako huru. Haijalishi hata kama anasali makanisa yaliyoitwa Mapentekoste yao hayo manini, hao watu bado ni mateka. Na shetani anafunga fahamu za watu, wanaona ni kitu cha kawaida kwamba unajua, ili mkutano uweze kunoga, ili semina iweze kunoga, lazima uimbaji wao wengi wengi. Kwani kwenye mikutano ya Yesu kwaya gani walikuwa wanaimbaga? Yesu alipokuwa Kapernaumu, alipokuwa si Yerusalemu, kwaya gani waliokuwa wanaimba? Ushikosema kwenye nyaraka, kwenye Mathayo, Yohana, Luka, Marko akisema kwaya ya akina Mtakatifu Sisilia wakaimba masaa 5 wakati Yesu anajiandaa kuhubiri. Haya makwaya sasa hivi akina Sisilia yanayochukua masaa 5, masaa mangapi watu wamekaa kwenye kwaya, alafu neno. Biblia inasema anasema mtu hataishi kwa nini? Yesu alimwambiaje shetani? Shetani alipomwambia Yesu chukua, geuzi jiwe liwe mkate, akamwambia mtu hataishi kwa nini? Kwa nyimbo. Na kuuliza Biblia, Yesu alimwambia shetani, mtu hataishi kwa nyimbo. Alisema shetani, mtu hataishi kwa nini? Kwa mkate, ila kwa neno la nani? Sio kwa nyimbo, kwa neno la Mungu. Kwa nyimbo zina sehemu yake, lakini nyimbo haziruhusiwi zichukue nafasi ya neno. Neno linatakiwa lipate muda mrefu, kwa sababu neno ndio linalomgeuza mtu. Waimbaji wengi wa leo wa kizazi hiki hawaimbi kama sehemu ya utumishi, wanaimba kama sehemu ya kufurahisha watu, kuburudisha. Haleluya. Kwa nyimbo zimekuwa ni kama sanaa za maigizo. Ndio maana hata akiimba, mimi jana nimekaa kwenye mkutano naangalia pale, kwaya ya kwanza inakuja, nimekaa naangalia, kwaya ya pili inaletwa, naangalia, sijui mwimbaji wa tatu naangalia, mwimbaji wa nne naangalia, mwimbaji wa tano, nikaona hapa hapafai, nikae hapa nipoteze muda wangu wa nini? Nimetoka huko kwenye mkutano mpaka nyumbani kwangu, bado ni manyimbo tu yanaimba. Wewe fikiria, tangia niko hapa Niko hapa kanisani naomba hapa kanisani, manyimbo yanaimba. Nimeenda huko manyimbo yanaimba. Nimetoka huko naenda nyumbani, ni manyimbo tu yanaimba. Saa 12 kasoro ndio mhubiri anasimama. Maarifa yako ndani ya neno, ufahamu uko ndani ya neno. Kama unataka uende mbali, kama unataka kuishi salama, kama unataka kufanikiwa katika dunia, neno la Mungu, neno la Kristo. Ndio maana Biblia inasema neno la Kristo na lijae kwa wingi ndani yenu, sio nyimbo na zijae kwa wingi ndani yenu. Wewe umejaza nini kati ya neno na manyimbo? Haleluya. Mimi sikwambii nyimbo ni mbaya, hata mimi nasikiliza. Sio kwamba mimi sisikilizagi. Ninazo hata kule nyumbani nyimbo zangu. Lakini wewe umejaza nini? Neno la Kristo na lijae kwa wingi ndani yenu. Nyimbo nyingi ukizisikiliza hazina ujumbe wa kubadilisha moyo wa mtu. Hazina ujumbe wa kugeuza fikra na fahamu za watu wanaosikiliza. Ziko kwa ajili ya kufurahisha watu, watu warukeruke tu, waimbeimbe. Lakini unajua lengo la uimbaji ni sehemu ya mahubiri, kugeuza mioyo, fahamu na fikra za watu zimwelekee Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo kukosa maarifa kunawafanya watu wachukuliwe mateka na adui shetani. Sasa tusogee mbele kidogo. Kumbuka tunaangalia somo linalosema nini? Faida za kuombea mwezi mpya. Haleluya. Kwa hiyo sijawaambia msiimbe nyimbo. Yesu asifiwe. Haleluya. Hata hapa kanisani muimbe tu nyimbo zenu, mimi sina shida. Ile inapofika saa yangu manyimbo yenu wekeni pembeni. Yaani mtaimba mimi siko. Ikishafika saa yangu au hizo nyimbo paki pembeni. Hiyo ni saa nyingine. Ila mimi sina shida na kuimba. Haleluya. Kule Chunya miaka fulani ya nyuma, wakati nimeenda kwenye semina, wakaja kuniambia, mtumishi, natakiwa uwepo watu wakiimba, kwaya zikiimba. Nikamwambia kwa nini? Anasema kwaya zinapenda mgeni awepo ili awaangalie jinsi wanavyoimba. Nikajiuliza, wananiimbia mimi au wanamwimbia Mungu? Nikasema sasa mimi kuwepo au kutokuwepo mimi kuna nisaidia, kuna punguza nini kuimba kwao? Eti mimi niwepo kwa sababu ni mgeni nione akiimba. Kwa hiyo hawamwimbii Mungu, ananiimbia mimi. Sasa nikasema kwani mimi ni Mungu? Wamwimbie Mungu. Kwani hakuna watu wengine wanaosikiliza hizo nyimbo? Bwana nitaka kwaya zikianza na mimi nimekaa pale naangalia kwaya wakiimba. Nikasema ba, mimi waniimbii mimi. Mimi muda wangu unapofika wa kazi yangu nitakuja. Huo ni muda wao wafanye kazi wanayotakiwa kufanya. Haleluya.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani nilichekaga hawa watu. Yaani unajua saa nyingine kuna vitu vinavyofanyika saa nyingine tunaweza tukaona ni vitu vya kawaida, lakini kwenye ulimwengu wa ukija kukaa kutafakari unaona kuna namna, kuna laini tunayotakiwa tutembee, tunatoka. Na watu tunaona kwamba tuko kwenye laini, lakini kumbe tunatoka nje ya nini? Ya laini. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linahitaji lipate muda. Neno la Mungu ndio linalokupa maarifa. Neno la Mungu linakupa ufahamu. Haleluya.
Amina.
Ndio maana leo watu ikifika saa ya kuimba watu watajaa. Ikifika saa ya neno kila mtu mmoja mmoja anafanyaje? Anaondoka anaenda nyumbani. Sasa unajiuliza, mmekuja kufanya nini? Kwenye mkutano au kwenye kwaya? Haleluya. Ndio maana saa nyingine haya manyimbo yawe mwisho. Neno lipigwe tuone kama hatakuja. Kama asipokuja si basi. Okay, twende mbele kidogo. Fahamu mambo yafuatayo. Fahamu mambo yafuatayo. Kuna mambo machache nataka niyaweke kwako. Fahamu mambo yafuatayo. Tunaangalia faida za kuombea mwezi mpya kiroho. Sasa kuna mambo nataka kufahamu. Fahamu mambo yafuatayo. Haleluya. Yesu asifiwe. Fahamu mambo yafuatayo. Kuna mambo machache nataka nikuwekee ili yawe msingi kwako, ili ujenge kiu ndani yako kuombea mwezi. Haleluya.
Kwamba kila mwezi unapoanza, kaa kwenye maombi. Katika kumaliza mwezi na kuanza mwezi mpya, kaa katika maombi. Fahamu mambo ya nini yafuatayo. Namba 1, mshukuru Mungu kwa kukupa nafasi ya kuingia mwezi mpya. Jambo la kwanza, mshukuru Mungu kwa kukupa nafasi ya kuingia mwezi mpya. Jambo la kwanza, mshukuru Mungu kwa kukupa nafasi. Mshukuru Mungu kwa kukupa nafasi ya kufanyeje? Ya kuingia mwezi mpya. Unapotaka kuombea mwezi, mambo ya kufahamu, jambo la kwanza lazima mshukuru Mungu kwa kukupa nafasi ya kuingia mwezi mpya. Zaburi 92 mstari wa kwanza. Zaburi 92 mstari wa kwanza. Ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lake, e uliye juu. Ni neno jema kumshukuru nani? Ni neno jema. Hebu sema ni neno jema kumshukuru Mungu.
Neno jema. Kumshukuru Mungu
Kwa hiyo ni neno baya kama utakosa moyo wa nini? Wa shukurani. Anaposema ni neno jema kumshukuru, kwa mtu anayemshukuru Mungu anafanya jambo jema. Kwa kama huna moyo wa kumshukuru Mungu anapokupa nafasi ya kuingia mwezi, maana yake unafanya jambo baya. Haleluya. Ndio maana nikasema jambo la kwanza ni nini? La kufahamu. Mshukuru Mungu kwa kukupa nafasi. Hebu sema kunipa nafasi ya kuingia mwezi mpya.
kunipa nafasi ya kuingia mwezi mpya.
Kwani ulistahili kuingia mwezi mpya? Si nafasi Mungu aliyokupa. Lazima mshukuru Mungu. Wako waliotamani waingie mwezi mpya, wako waliotamani wavuke mwezi na kuingia mwezi ambao umeingia, lakini hawajaingia. Haleluya. Wengine wako vitandani wanaumwa, wengine wanapumua kwa kutumia mashine, wengine wana matatizo kadha wa kadha. Lakini Mungu anapokupa nafasi ya kuingia mwezi mpya, hebu kuwa na moyo wa shukrani. Mshukuru Mungu kwa kukupa nafasi ya kuingia mwezi mpya. Hilo ni jambo la kwanza la kuzingatia. Mshukuru Mungu. Haleluya. Mshukuru nani? Mungu. Jambo la pili la kuzingatia katika kuombea mwezi mpya. Jambo la pili. Jambo la pili. Usiutamkie mwezi mpya. Jambo la pili. Usiutamkie mwezi mpya. Usiutamkie mwezi mpya maneno mabaya. Jambo la pili la kuzingatia, usiutamkie mwezi mpya maneno mabaya, kwa sababu unajihukumu mwenyewe ndani ya huo mwezi. Kwa sababu subiri hapo hapo. Kwa sababu hebu inasemaje? Jambo la pili, usiutamkie mwezi mpya maneno mabaya, kwa sababu
Maneno mabaya najihukumu mwenyewe.
hiyo tusiende kwa kujua, kwa sababu unayahukumu maisha yako, kwa sababu unayahukumu maisha yako ndani ya huo mwezi mpya, kwa sababu unayahukumu maisha yako ndani ya huo mwezi mpya, kwa sababu unayahukumu maisha yako ndani ya huo mwezi mpya. Jambo la pili la kuzingatia, usiutamkie Hebu nisomeni jambo la pili. Usiutamkie mwezi mpya maneno mabaya, kwa sababu
Maneno kwa sababu unaihukumu maisha yako, unayahukumu maisha
unayahukumu maisha yako ndani ya mwezi mpya. Sijui kama mmeelewa hiyo sentensi. Usiutamkie mwezi mpya maneno mabaya, kwa sababu unayahukumu nini?
maisha yako ndani ya mwezi.
Maisha yako. Unajua, ngoja niwasaidie wana wa Mungu. Kwa nini ndani ya mwezi wewe ni kulia kila siku? Kwa nini ndani ya mwezi mambo hayaendi? Umesha yahukumu maisha yako mwenyewe kupitia maneno yako uliyotamka katika mwezi. Na watu wengi mnatamkia miezi mipya maneno magumu sana. Mnatamkia miezi mipya maneno mabaya bila kutambua kwamba maneno unayotamka katika mwezi unayahukumu maisha yako ndani ya huo mwezi. Unayahukumu maisha yako. Siku ya mwisho si Yesu atatuhukumu wanadamu wote? Si Yesu atatuhukumu siku ya mwisho? Lakini kila siku yako unajihukumu mwenyewe. Yale maneno unayoongea kwa siku. Siku ya leo ni mbaya. Siku ya leo ni ngumu. Siku ya leo ni ya matatizo. Unayahukumu maisha yako ndani ya hiyo siku. Unajua wiki hii ni ngumu. Unayahukumu maisha yako ndani ya hiyo wiki. Unajua mwezi huu unayahukumu maisha yako ndani ya huo mwezi. Unajua mwaka huu ni kama mwaka jana, ni mwaka tu wa mateso, ni mwaka tu wa matatizo. Unahukumu maisha yako. Sasa kama umehukumu maisha yako, nani atakaye kuja kukusaidia kuamua hiyo kesi? Kesi utaamua mwenyewe. Wala usije kunisumbua mimi. Yaani wewe umeyahukumu mwenyewe maisha yako, alafu unataka mtu mwingine aje kuitatua hiyo kesi. Kakate rufaa mwenyewe. Si umehukumu? Kwani mtu akihukumiwa kule mahakamani si wanasema kuna nafasi ya kukata rufaa kama hujaridhika na nini? Na hukumu. Wanasema mahakama inakupa nafasi. Sasa kakata rufaa na wewe. Kama umehukumu siku yako umefanyaje? Hukubaliani na hukumu uliyojihukumu, kakata rufaa. Na unajua kukata rufaa mbele za Mungu? Unajua kukata rufaa ni kufanya toba mpaka Mungu arizie na kubatilisha hukumu uliojihukumu mwenyewe. Awasema sasa tumekubaliana naye. Unajua haya maneno mnayoongea, unaanza siku unaongea maneno yako mabaya, unaanza wiki unaongea maneno yako mabaya, unaanza mwezi unaongea maneno yako mabaya, unaanza mwaka unaongea, unajihukumu, unayahukumu maisha yako mwenyewe. Haleluya.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amina.
Unayahukumu maisha yako mwenyewe.
Mwenyewe.
Hebu ngoja nikuonyeshe mistari michache. Mithali sura ya 6 mstari wa 2 na Mithali 18 mstari wa 20 na 21. Mithali sura ya 6 mstari wa 2 na Mithali 18 mstari wa 20 hadi 21. Mithali 6 mstari wa 2 anasema, basi umetengwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako, sio kwa maneno ya mtu mwingine. Anasema hivi Mithali 16:2, basi umetengwa kwa maneno ya kinywa chako na umekamatwa kwa maneno ya kinywa. Kukamatwa maanake ni kujihukumu kwa maneno ya kinywa chako. Haleluya.
Amina.
Kwani mtu anayekamatwa akifanya kosa anaendaga mahakamani kuhukumiwa? Kwa Biblia iko wazi kwamba unaweza ukajihukumu mwenyewe kupitia maneno ya kinywa chako. Maneno unayotamka ndani ya mwezi, maneno unayotamka ndani ya siku, maneno unayotamka ndani ya wiki au mwaka.
Unajihukumu mwenyewe maisha yako. Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Umefanyaje?
Umekamatwa.
Hebu sema umekamatwa.
Umekamatwa.
Hebu sema umekamatwa.
Umekamatwa.
Ngoja nikuulize swali. Leo hii mtu anapoiba, polisi wakimkuta yule aliiba wanamfanyaje?
Wanamkamata.
Wana?
Mkamata.
Alafu akishamaliza kumkamata anampeleka wapi? So anampeleka kituoni. Lengo la kumpeleka kituoni ni kwa ajili ya nini? Ameiba huyu mtu, alafu polisi wakamkamata. Wanapomkamata wamwazi, bana tumekukamata basi nenda. Wanafanyaje hivyo? Wanampiga nini? Pingu. Wakimaliza kumpiga pingu wanampeleka wapi? Kituoni. Lengo la kumpeleka kituoni ni kwenda kumwandikia mashtaka ya kosa alilofanya likamfanya akamatwe. Wakishamaliza kuandika, wanaita hati ya mashtaka, inapelekwa huko sijui kwa DPP, huyo mkuu wa masuala ya uhalifu au masuala ya matukio. Akirizika na ile ripoti ndo anasema pelekeni mahakamani, ndo anapelekwa mahakamani kwenda kuhukumiwa kwa kosa alilofanyaje, alilolifanya. Mnanielewa?
Ndiyo.
Narudia tena, kuna kitu hapa nataka nikusaidie. Kuna kitu hapa nataka nikusaidie leo. Mtu anapokamatwa na polisi anapelekwa kituoni. Lengo la kumpeleka kituoni ni kwenda kumwandikia mashtaka ya kosa alilolifanya likamfanya polisi wamkamate. Tuko pamoja?
Amina.
Na wakati huo anakaa wapi? Kule kule selo, sio mahakamani, yuko pale pale kwenye kituo cha polisi, lakini kuna chumba kule amefungiwa. Polisi wakishamaliza kuandika hilo faili lake la mashtaka, wanamtoa pale kituoni, wanampeleka wapi? Mahakamani. Kule wanamkuta mtu anaitwa hakimu. Alafu hakimu anasoma lile lile faili linalotoka polisi la mashtaka, ndo hakimu anamsomea mshtakiwa. Mnamo tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani, majira fulani, wakati fulani, unatuhumiwa fulani bini fulani kuingia kwenye nyumba ya mtu ukachukua debe lake la mahindi kwa nguvu, na wakati mwenye nyumba alipokuja ukamjeruhi. Anasomewa hapo, anasemewa. Alafu sasa anasema kwa kosa hili kupitia katiba ya nchi au sheria za nchi, kosa hili adhabu yake ni 1, 2, 3. Haleluya.
Amina.
Mnanielewa? Sasa turudi pale kwenye Misali.
Amina.
Misali anasema umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Umekamatwa.
Umekamatwa.
Twende Ufunuo Yohana sura ya 12 mstari wa 10. Umekamatwa. Ufunuo 12 mstari wa 10. Kuna kitu hapa nikuonyeshe. Ufunuo Yohana 12 mstari wa ngapi? Wa 10. Ufunuo Yohana 12 mstari wa 10 anasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu. Ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Ametupwa chini nani? Mshtaki. Hebu sema mshtaki.
Mshtaki.
Mshtaki wetu ni nani? Mshtaki wako ni nani? Anaendaga kukushtaki wapi? Shetani anaenda kushtaki wapi kama Biblia inavyosema? Anaenda kushtaki wapi? Mshtaki wako anashtaki wapi? Hamna Biblia za kusoma. Nimekusomea, nasema mshtaki wako anashtaki wapi? Mbele za nani?
Kumbe mahakama ambayo shetani anakupelekaga ni mahakama ya wapi? Ya mbinguni, ambako Mungu ndio nani? Ndio hakimu. Nimekwambia mtu akikamatwa hapa na polisi anawekwa wapi? Lock up pale, wakitengeneza mafaili. Wakimaliza kutengeneza faili lake wanampeleka wapi? Mahakamani, ambako anamkuta nani? Hakimu. Haleluya.
Amina.
Kwa na shetani naye akimkamata mtu anampeleka wapi? Kwa Mungu ambaye ni nani? Ni hakimu. Kwa hiyo ukifika mahakamani shetani anafanyaje? Polisi si wanatengeneza faili la mashtaka. Kwa hiyo shetani anaweza akakupeleka mahakamani mpaka amalize kutengeneza nini? Faili lako. Tunaelewana? Kama vile polisi hawezi kumpeleka mhalifu mahakamani mpaka mtengenezee faili la mashtaka, ndivyo ilivyo hata rohoni. Wewe ni mafaili mangapi shetani anayo ambayo umejihukumu mwenyewe? Eh? Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe ni mafaili mangapi kupitia maneno ya kinywa chako ambayo unaongea kila siku? Twende Mathayo sura ya 5 mstari wa 25. Mathayo 5:25. Mathayo sura ya 5 mstari 25. Patana na mshitaki wako upesi wakati mwapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kazi, na kazi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Twende mpaka 26. Amini nakwambia, hutoki humo kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho. Narudia tena Mathayo 5 mstari 25 mpaka 26. Patana na mshtaki wako upesi wakati wapo pamoja naye wapi? Njiani. Yule mshitaki asije akakupeleka kwa kazi, na kazi maanake ni hakimu, na kazi akakupeleka kwa askari ukatupwa gerezani. Amini nakwambia, hutoki humo kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho. Haleluya. Yule mtuhumiwa anapopelekwa mahakamani na hakimu akimsomea mashtaka yake na akasoma vifungu vya sheria na ikadhibitika, si anaambiwa aende wapi? Gerezani akatumikie kifungo. Wanaomchukuaga pale polisi pale mahakamani kumpeleka gerezani ni hakimu ndiye anayempakia yule mtuhumiwa. Eh?
Askari magereza.
Nakuuliza, ni hakimu anasema sasa mimi mheshimiwa hakimu na kupeleka gerezani. Hakimu amemaliza kazi yake, anamkabidhi yule mtu kwa nani?
Askari magereza.
Kwa askari magereza wanaolinda nini? Watuhumiwa waliohukumiwa. Kwa yule askari magereza anambeba kutoka wapi? Mahakamani kumpeleka gerezani. Akifika kule anakuwa huru, anakuwa chini usimamizi wa nani? Askari magereza ndio anaomwamulia ale nini, anywe nini, alale saa ngapi, amke saa ngapi.
Magereza.
Mnanielewa? Sasa turudi kwenye maisha yako, uone unavyojihukumu mwenyewe. Alafu unaanza kulia tu, Mungu hanioni. Mungu kwa nini unayaruhusu? Mungu anayaruhusu au umeruhusu mwenyewe? Biblia inasema patana na mshitaki wako upesi mnapokuwa wapi? Njiani. Huyu mshtaki ni nani? Nimekusomea kwenye Ufunuo 12:10. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu. Haleluya. Ole wa nchi na bahari, kwa kuwa ametupwa chini mshitaki wa ndugu zenu, yeye awashtakie mbele za nani? Za Mungu wetu mchana. Kwa hiyo mshtaki anayezungumzwa ni nani? Shetani ni mshtaki. Kwenye Mathayo anasema patana na mshtaki wako upesi wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kazi. Kazi maana yake ni hakimu. Kwa hiyo ukifanya kosa linaandikwa faili, na nimekwambia polisi hawezi akampeleka mtu mahakamani mpaka kwanza mtengenezee hati ya mashtaka. Kwa hiyo ukifanya kosa, shetani anakuandikia hati ya mashtaka, anitengeneza mnamo Tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani, mahali fulani, saa fulani. Anatengeneza hilo shtaka. Akimaliza anakuambia bwana, tunakupeleka wapi? Kwa hakimu wako. Sasa mko njiani. Wakati mnaenda njiani, ameshika faili lako. Kama vile polisi anapotoka na wale wafungwa, wale wahalifu pale kituoni, haendi akiwa mikono miwili, wanaenda wakiwa na mafaili yao, wanayapeleka mahakamani. Shetani amebeba, anakupeleka kwa kazi, hakimu. Ukifika kwa hakimu ni kesi iko mahakamani. Hakimu anasema kule mahakamani si kuna wazee wa baraza wa mahakama. Haleluya.
Amina.
Alafu kuna watu ambao wanahusika kule mahakamani. Ukifika kwa faili unapewa, shetani anampa Mungu faili lako. Alafu faili inasomwa. Biblia inasema huyu kazi au hakimu akikubaliana na yale mashtaka yaliyoletwa kwako kwa kosa uliofanya, atakupeleka kwa nani? Kwa askari. Atakupeleka, alafu askari anakutupa wapi? Gerezani. Biblia inasema hutoki humo kamwe mpaka uishe kulipa senti ya mwisho. Ndio hapa unajihukumu mwenyewe, unatamka tu maneno. Biblia inasema umetengwa kwa maneno ya kinywa chako na umekamatwa kwa maneno. Unayahukumu maisha yako. Wewe unatamka nini kwa ajili ya uchumi wako? Unaelewa gharama ya maneno unayotamka kwa ajili ya uchumi? Unajua uchumi ni mgumu. Unajua sijui vyuma vimekaza. Unajua kuna hali ngumu ya uchumi. Unayahukumu maisha yako kwenye eneo la uchumi. Ongea tu. Biblia inasema mshtaki wako anakupeleka kwa hakimu. Anamwambia hakimu, huyu haruhusiwi kufanikiwa kiuchumi. Kwa nini? Jana au asubuhi yeye mwenyewe kwa maneno yake amesema hali ya uchumi ni ngumu. Alafu baba, nimekuja nainua mikono yako juu. Naomba babu nitazame kwenye uchumi wangu. Baba, nimechoka kwenye uchumi wangu. Umechoka? Kwani aliyekupeleka kwenye uchovu ni nani? Si umechoka kwa sababu ulijihukumu mwenyewe. Unajua Biblia inasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Dunia ina namna yake inavyoenda. Wewe sio wa dunia hii. Kwa nini ufuatishe namna ya dunia? Kama dunia inasema hali ni ngumu, wewe kwani wewe kwako hali ni ngumu? Mungu wako yeye ni choka mbaya. Haleluya.
Amina.
Si kama mnanielewa? Tumekaa hapa kwa muda kwenye hii point ya pili kwa sababu matatizo mengi umejitengenezea mwenyewe. Unajihukumu kwa ajili ya maisha yako kwenye uchumi kwa maneno yako. Unajihukumu kwa ajili ya maisha yako kwenye pesa. Pesa ni ngumu, pesa hazionekani. Unajihukumu mwenyewe. Wewe unafikiri zitakuja? Wewe unafikiri malaika atakuletea? Wewe unafikiri mbingu zitaachilia wepesi kwenye eneo la fedha? Ushajihukumu. Unajihukumu mwenyewe kwa ajili ya kila eneo la maisha yako. Unatamka maneno mabaya kwa ajili ya siku. Unatamka maneno mabaya kwa ajili ya wiki. Unatamka maneno mabaya kwa ajili ya mwezi, kwa ajili ya mwaka. Hujui kwamba unajihukumu. Twende ile Mithali 18 mstari wa ngapi? Nilikwambia 20 na ngapi?
21.
20 na 21. Twende pale tuone anasemaje pia. Bado tuko jambo la pili. Mithali 10 na ngapi?
18, 20 mpaka 21.
18 mstari wa 20 hadi 21.
20
Anasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Tumbo la nini?
La mtu.
La mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na hao waupendao watakula matunda yake. Tumbo la mtu. Hebu sema tumbo la mtu.
Tumbo la mtu.
Hebu sema tumbo la mtu.
Tumbo la mtu.
Kuna mstari hapa nilikuwa nataka nikuonyeshe.
Anasema tumbo la asubuhi. Kwa kumbe asubuhi na tumbo. Hapa anasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa nini? Wa ulimi. Kwa yale unayoongea ndio utakayoshiba. Haleluya.
Amina.
Unayoongea kwa ajili ya siku ndio utakayoshiba. Unayoongea kwa ajili ya wiki ndio utakayoshiba katika wiki. Unayoongea ndani ya mwezi ndio utakayoshiba katika mwezi. Unayoongea ndani ya mwaka ndio utakayoshiba. Unayoongea kwa ajili ya uchumi wako ndio utakayoshiba. Unayoongea kwa ajili ya kazi zako za mikono ndio utakayoshiba. Unayoongea kwa ajili ya familia yako ndio utakayoshiba. Unayoongea kwa ajili ya nyumba yako ndio unayoshiba. Wewe unaongea nini? Ndio utakayoshiba. Kwani ukila chakula unasemaje? Nimefanyaje? Nimeshiba. Kwa sababu umefanyaje? Umekula na ukatosheka, kwa sababu nimeshiba. Mnanielewa wana wa Mungu?
Amina.
Mnanielewa?
Amina.
Point, jambo la pili la kuzingatia linasemaje? Turudi tena hapo. Jambo la pili la kuzingatia linasemaje? Mimi huko sijaandika. Haya yanatoka hapa hapa, hayako huko. Usifanyaje?
Usiutamkie mwezi mpya
Usiutamkie mwezi mpya maneno mabaya.
mabaya.
Chunga mdomo wako, chunga mdomo wako. Hata kama rafiki yako, kama pete na kidole mnavyoitana, anatamka maneno magumu katika mwezi, siku, wiki, mwaka, chunga mdomo wako. Tena ondoka. Mwambie funga mdomo wako. Akikataa kufunga, ondoka.
Amina.
Kwa sababu unapoendelea kukaa naye, kweli Biblia inasemaje? Enenda pamoja na mwenye hekima na utakuwa na hekima. Rafiki wa wapumbavu si ataumia. Manake kama yule unashikamana naye na kila mkikaa anaongea tu maneno mabaya kwa ajili ya siku, maneno mabaya kwa ajili ya wiki, maneno mabaya kwa ajili ya mwezi, maneno mabaya kwa ajili ya mwaka, katika ulimwengu wa roho naye anakuingiza katika kifungo. Hata kama hujaongea anakuingiza kwenye kifungo. Haleluya.
Amina.
Sasa wewe uko kwenye biashara, jirani yako wa duka la pili, unajua biashara ni ngumu. Nasema ni kweli bwana, ni ngumu tu. Hujui kwamba anakuingiza kwenye kifungo? Unajua ndoa za sasa hivi hazina amani, ni za mateso. Ndio ni kweli, hata mimi nakuunga mkono. Tayari anakuingiza kwenye kifungo. Ondoka, achana naye. Kwani anakusaidia nini? Kwa mtu anayekufunga ndiye anayekupenda. Wewe unafikiri anakupenda anapokueleza hayo maneno? Hujui kama katika ulimwengu wa roho anakufunga. Biblia inasema ukiwa na rafiki yako mwenye hekima anakuambukiza hekima, lakini ukiwa na rafiki mpumbavu utaumia. Maana yake kuna vitu kwenye ulimwengu wa roho kupitia urafiki vitakuja kwako na kukuumiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Acha kutamkia mwezi mpya maneno mabaya. Unayahukumu maisha yako ndani ya huo mwezi mpya. Mwaka huu unalia, mwaka huu haweni, mwaka huu sijui nini. Umejihukumu mwenyewe. Kwani ni maneno mangapi ambayo ulitamka katika mwaka huu? Ulitamka maneno gani kwa ajili ya mwaka huu? Baada ya corona kuingia duniani, ulitamka nini? Corona ameleta hali ngumu. Corona imefanya maisha yangu yameenda kombo. Corona imefanya hivi. Corona imefanya hivi. Na ndivyo shetani anapiga makofi sema wafungwa wanazidi kuwa wengi. Wafungwa wa kupeleka mahakamani wanazidi kuongezeka kila siku. Na Mungu ni hakimu wa haki. Kwani akiitwa malaika wako, malaika ongea kweli. Huyu leo aliongea, alisema haya maneno. Malaika anathibitisha sema ni kweli aliongea maneno. Malaika wako anaweka muhuri, anagonga muhuri kabisa kwamba ameongea haya maneno, wala aliyekuja kuhukumu hajamuonea. Ongea tu. Unajua, ngoja nikusaidie. Kama umehukumu maisha yako mwenyewe, unapoenda kwa mtumishi wa Mungu kukuombea, Mungu ni hakimu wa haki. Shetani atapinga hiyo maombi kwamba Mungu, maombi anayoombewa na huyo mtumishi usiajibu. Usiajibu.
Haijalishi nani aliyekuombea maneno. Kama shetani anawala kuzuia maombi yako, atayazuia tu. Kwenye kipindi cha Danieli, maombi yake hajazuiliwaga siku ngapi? 21. Maombi yamezuiliwa na mkuu wa anga la Uajemi amezuia maombi ya Danieli mpaka malaika mwingine Mikaeli ametoka kule kumsaidia Gabrieli amletee Danieli majibu. Kwa kumbe maombi yanaweza kuzuiliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haya maneno mnayoongea kila siku haya, shetani anayatumia kukuzuia kwenye eneo fulani, Mungu asikupe msaada. Ongea tu, kwa sababu rafiki yako anaongea, mke wako anaongea, mume wako anaongea, sijui nani wako anaongea, ongea tu na wewe. Jambo la tatu la kuzingatia, twende haraka tumalizie, nikupe hizi pointi kama 5 tu zitakutosha. Jambo la tatu la kuzingatia, kusudia ndani ya moyo wako. Jambo la tatu la kuzingatia, kusudia ndani ya moyo wako. Jambo la tatu la kuzingatia, kusudia ndani ya moyo wako kwamba Mungu aliyekupa kibali cha kuingia huo mwezi. Jambo la tatu, kusudia ndani ya moyo wako kwamba Mungu aliyekupa kibali cha kuingia huo mwezi, kwamba Mungu aliyekupa kibali cha kuingia huo mwezi, kusudia ndani ya moyo wako kwamba Mungu aliyekupa kibali cha kuingia huo mwezi, cha kuingia huo mwezi, atasimama na wewe, atasimama na wewe, atasimama na wewe katika kulikamilisha kusudi lake. Atasimama na wewe katika kulikamilisha kusudi lake, katika kulikamilisha kusudi lake ndani ya huo mwezi. Haleluya. Turudi tena pale. Anasemaje pointi ya tatu? Sababu jambo la tatu la kuzingatia, anasemaje? Kusudia ndani ya moyo wako kwamba Mungu
Kibali
aliyekupa kibali cha kuingia huo mwezi
cha kuingia atasimama na wewe
atasimama na wewe
katika kulikamilisha
katika kulikamilisha kusudi lake ndani ya huo mwezi. Katika kulikamilisha kusudi lake ndani ya huo mwezi. Kusudia wapi? Kusudia wapi? Kusudia wapi? Kusudia wapi?
ndani ya moyo wako
Kwamba Mungu aliyekupa kibali cha kuingia huo mwezi
Atasimama na wewe.
atasimama, atasimama.
Na wewe na wewe
Sasa sikiliza, ili Mungu asimame na wewe katika mwezi, inategemea unavyokusudia ndani ya mwezi. Makusudi ulionayo ndani ya moyo wako kwa ajili ya mwezi, nisikilizeni kwa makini. Makusudi ulionayo moyoni mwako kwa ajili ya mwezi, kwa ajili ya siku, kwa ajili ya wiki, kwa ajili ya mwaka, ndiyo yatakayomfanya Mungu asimame na wewe ndani ya huo mwezi au asisimame na wewe. Asimame na wewe ndani ya hiyo wiki au asisimame na wewe. Asimame na wewe ndani ya hiyo siku au asisimame na wewe. Moyoni mwako unakusudia nini?
Moyo wako una makusudi gani kwa ajili ya mwezi? Kitabu cha Ayubu 22 mstari wa 28 mpaka mstari wa 30. Ayubu 22 mstari wa 28. Okay, tuanzie pale 26. Tuanzie 26. Ayubu 22 mstari wa 26 mpaka 30. Ayubu 22 mstari wa 26 hadi ule wa 30. Kwani ndipo utakapojifurahisha katika Mwenyezi na kuinua uso wako kumwelekea Mungu. Utamwomba yeye naye atakusikia, nawe utazitimiza nadhiri zako. 28. Utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Hapo atakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena, naye mnyenyekevu Mungu atamuokoa, atamuokoa na huyo asiye na hatia. Naam, utaokolewa kwa sababu ya usafi wa mikono yako. Utaokolewa kwa sababu, haleluya, utaokolewa kwa sababu. Kwa kumbe kuna wakati mwingine ili Mungu akuokoe kwenye jambo, anatazama sababu inayomfanya, inayomsukuma akuokoe. Kama hakuna sababu ya ambayo itamfanya Mungu akuokoe, hata kuokoa. Mnanisikia? Haleluya. Si watu wengi hapa mnalalamika uchumi. Okay. Unasema, Baba, naomba uniokoe katika hali ngumu ya uchumi. Sababu ipi Mungu atakayoitumia kukuokoa kwenye uchumi? Eh? Eti? Haleluya. Sababu ipi? Kwa sababu anasema hivi, atamuokoa na huyo asiye na hatia. Naam, utaokolewa kwa sababu ya. Utaokolewa kwa sababu ya. Hapa anasema utaokolewa kwa sababu ya usafi wa mikono yako. Utaokolewa kwa sababu ya. Maana yake kuna mazingira mengine ambayo umeingia kwenye hatari. Iwe hatari kwenye biashara, hatari kwenye kazi za mikono, hatari kwenye ndoa, hatari kwenye uchumi, hatari kwenye familia. Ili Mungu akuokoe, anatafuta sababu. Sababu gani na sababu gani itakayofanya Mungu akuokoe? Aingilie kati ya kuokoe. Sababu ipi? Haleluya. Sasa ifikiria. Umeamka saa 12 asubuhi kitandani. Unatoka nyumbani kwako. Nisikilie kwa makini na kusaidia jambo hapa. Umeamka saa 12 asubuhi, umejiandaa unaenda kazini au unaenda kwenye shughuli zako. Unatoka unatembea barabarani, kufumba na kufumbua, ghafla pikipiki ikakukosa au gari ikakosa kukugonga. Unasema leo ni siku ya nini? Ya mkosi. Leo ni siku ya nuksi. Alafu wakati unaenda kazini kwenye shughuli, tayari umeshajihukumu kwamba leo ni siku ya nini? Ya mkosi. Inafika mchana, mwenzako anakuambia, yani leo namshukuru Mungu, leo nimeona neema ya Mungu kwa hili katika maisha yangu. Mungu amenitendea muujiza. Unasema, Baba, kwa jina la Yesu, kama ulivyomtendea na mimi Baba nitendee. Sasa Mungu anapotaka kuja kukuokoa atatumia ipi? Sababu Mungu haoni, kwa sababu asubuhi ulisema leo ni siku ya mkosi. Kwa Mungu akuokoa kwa sababu ya neno lako la mkosi. Umeshajihukumu mwenyewe. Sababu ipi Mungu itumie kukuokoa? Hezekia wakati anaumwa, Hezekia alipokuwa na jipu, ametoka jipu na ile jipu linampeleka kwenye kifo. Mungu akamwambia Isaya, nenda kamwambia Hezekia atengeneze mambo ya nyumbani kwake, hatapona atakufa. Isaya akafika akamwambia, mzee Hezekia, mimi ni nabii, nimekuja kwako. Mungu amesema utakufa, hautapona katika ugonjwa. Biblia inasemaje? Hezekia kageuka wapi? Ukutani. Akamuomba Bwana akasema, kumbuka. Fanyaje? Maanake Kuna sababu anaieleza mbele za nani? Za Mungu, ili Mungu atumie sababu amwokoe kwenye mauti. Akamba, kumbuka nilivyoenda mbele zako. Kumbuka, saa umesema ninakufa, saa umesema kifo sitakiepuka, lakini kumbuka kuna hii sababu moja, kumbuka hii sababu moja, Mungu niokoe. Mungu alikataa sababu, alikubali sababu ya Hezekia. Alikubali, akamwongezea miaka 10 na mingapi? Na mitano ya kuishi. Nataka nikuulize swali jioni ya leo, mahali popote ulipo unanisikiliza na kunitazama. Hili aliko kwenye somo langu, lakini kwa sababu limekuja, Mungu anazidi kusema nasi. Inapofika saa ya Mungu kutaka kukuokoa, sababu ipi Mungu ataitumia kukuokoa? Hezekia anamwambia Mungu, kumbuka nilivyosimama mbele zako kwa uaminifu. Kuna mambo Hezekia alikuwa anayatenda, akamwambia Mungu, kumbuka hili jambo, kumbuka hii sababu moja tu, utaokolewa kwa sababu. Utaokolewa kwa sababu. Mungu anapotazama watoto wako, Baba, naomba uokoe watoto wangu, naomba umuokoe mtoto wangu, atakumbuka lipi jambo ambalo umetenda litakalo mlazimisha Mungu ingilie kati hilo hiyo hatari, amuokoe huyo mtoto, aokoe watoto wako. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amina.
Inapokuja saa ya kufanya kazi ya Mungu tunafanya kwa ulegevu. Inapofika saa ya kujitoa kwa Mungu tunajitoa kwa ulegevu. Lakini baadaye tunataka Mungu atuokoe. Atakumbuka kwa lipi? Haleluya. Atakumbuka kwa lipi? Mimi kuna sehemu niliendaga huko nikang'atwa. Wale wadudu kuna wale wadudu mnaita nini? Wale ambao wanakung'ata alafu ukimbinya anatoa damu. Kunguni. Walining'ata. Leo hii nina jambo la kumkumbusha. Nitamwambia, kumbuka nilienda mahali fulani nikang'ata na kunguni kwa ajili ya kazi yako. Nilikubali. Kuna vitu ninachotaka tu, kuna kitu ambacho unajua, ngoja niwasaidie. Kuna wakati unaweza ukafika hujui uombe nini, maombi yote yamekata, hujui mwelekeo wa kwenda nyuma wala mbele. Wakati huu unatakiwa kumkumbusha tu Mungu. Mungu, kumbuka jambo ninaloomba Mungu, ili uniokoe, sababu nileta mbele zako, ili uniokoe katika hii hatari. Kumbuka nilichokifanya. Kumbuka nimenunua mti kwa ajili ya kazi yako. Kumbuka nimefagia kanisa lako. Kumbuka nimefanya hiki. Kumbuka niliwapa watoto yatima msaada. Kumbuka nilimpa mavazi yule aliyekuja kwangu hana nguo. Kumbuka. Mungu atakumbuka kwa lipi? Biblia inasema tuwatendee watu mema, unawatendea mabaya. Inapofika saa ya kutaka kuokolewa, Mungu atakukumbuka kwa lipi? Hii ni changamoto kwako, ni changamoto kwangu, kujihoji na kujiuliza. Kwa sababu saa nyingine tunaingia kwenye maombi, Baba ingilia kati, niokoe hapa. Shetani anasema hakuna kuokolewa hapa, Mungu simuokoe. Sasa wewe Mungu atatumia kipi kitakachomfanya Mungu amwambie shetani, pamoja na kwamba umenikataza nisimuokoe? Wakati kile kipindi Ayubu alipopigwa na majipu, shetani, Mungu alimuuliza shetani, ingawa shetani ulinichochea pasipo sababu nimwangamize Ayubu, kwa kumbe kuna sababu za msingi. Mungu atatumia sababu gani ya kukuokoa? Kumwambia shetani, hata katika hili nitasimama upande wake. Hilo ni la kwako la kutafakari na kujiuliza moyoni mwako. Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amina.
Watoto wako utakapoondoka wewe mzazi, watoto wako watakapobaki, Mungu atakumbuka jambo gani wewe mzazi ulipokuwa hai ambalo umelitenda, aokoe watoto wako. Kwa sababu kumbuka, wewe ni mzazi, kuna watoto, unakuwa kuna wajukuu watakuja.
Utaondoka, watabaki watoto, watabaki wajukuu. Mungu atakumbuka lipi? Wakati wa shetani anaua watoto, amekusudia moyoni mwake shetani kuangamiza kizazi chako. Mungu atakumbuka kwa lipi? Wakati wana wa Israeli wako kwenye mateso, wanalia mateso, wanalia hali ngumu, wanalia kutumikishwa na Farao, Biblia inasema Mungu akakumbuka agano alilofanya na Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mungu akakumbuka hawa watoto wakati wanalia, akakumbuka maisha ya wazazi wao, mambo aliyofanya wazazi wao. Wewe mzazi unayenisikiliza, kipi ambacho nakifanya leo ambacho kesho Mungu atakikumbuka kwa ajili ya watoto wako kuokoa? Kwa sababu usijifariji mzazi kwamba unajua leo nimekaa vizuri na watoto wangu, nimeelekeza njia nzuri, ukafa ukafikiri wanaweza kaenda katika njia ambayo umewaelekeza, ukafikiri shetani hata wafuatilia kwa sababu ulikuwa unawekeza njia nzuri. Atakapokuja shetani na hasira za kutaka kuangamiza, kufuta uzao wako, Mungu atakumbuka jambo gani kwa ajili ya watoto ili awaokoe? Mimi nawapenda Waislamu, ingawa Wakristo wengi mnawachukia Waislamu. Muislamu yuko tayari kujenga msikiti, anajua kwamba ala wake kupitia msikiti aliojenga ataukumbuka uzao wake hata kama hayuko. Kizazi na kizazi kitasema huu msikiti. Yule mtu kwenye Biblia Yesu aliambiwaje? Yairo, kwamba alitujengea. Kwa hiyo anapaswa mtoto wake afanyeje? Aponye mtoto wake, hata kama astahili kuponywa, lakini kwa jambo ile alilolitenda la kutujengea sinagogi, Yesu huyu mtu lazima aponywe. Na Yesu akatumia ile sababu ya jambo aliyofanya Yairo, mtoto wake akaponywa. Hebu fikiria kama Yairo asingefanya kitu kwa Mungu, mtoto angekufa. Nataka ile likae kwenye ufahamu wako. Wakati bado uko hai mzazi, hebu fanya jambo. Hebu fanya jambo katika maisha yako. Hata ukiondoka, Mungu atasema nitapambania hiki kizazi, nitapambania uzao wake huyu kwa sababu ya jambo aliyoweka kumbukumbu. Na nisikia?
Amina.
Kornelio, wokovu uliingia nyumbani kwake kwa sababu ya sadaka na maombi aliyokuwa anayapeleka mbele za Mungu. Akamwambia Paulo, ni Paulo apeleke, ni Petro, apeleke wokovu kwenye nyumba ya Kornelio. Nyumba nzima ikapata wokovu kwa jambo Kornelio alikuwa analifanya. Malaika akamwambia Kornelio, sadaka zako na maombi yako yamekuwa ukumbusho mbele za nani? Za Mungu. Hili aliko kwenye somo, lakini Mungu amelileta kwako. Kuna eneo utafika utahitaji kuokolewa, lakini ili uokolewe katika hiyo hatari au ili muokolewe katika hiyo hatari, Mungu anataka kuona sababu gani itakayomfanya ingilie kati. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haya. Turudi pale kwenye pointi yetu tunapoenda kumalizia. Pointi yetu inasema ukusudie nini? Pointi yetu hiyo, sababu ya tatu.
Kusudia ndani ya moyo
Kusudia ndani ya moyo wako kwamba Mungu aliyekupa kibali cha kuingia huo mwezi atasimama na wewe katika kulikamilisha kusudi lake ndani ya mwezi ule.
kwamba Mungu aliyekupa kibali kuingia simama na wewe katika njia.
Mstari 28 anasema, nawe utakusudia neno, nalo litadhibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Utakusudia nini? Neno. Kusudia ndani ya mwezi kwamba ninamwamini Mungu aliyenipa kibali cha huu mwezi atasimama nami katika huu mwezi. Tamka maneno mazuri. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Pointi ya ngapi? Jambo la ngapi? La nne la kufahamu. Twende nimalizie tu mambo yako machache tu hapa ili nisiwe nayo, kwa sababu hili somo halitaendelea. Kama litaendelea ni kwa wakati mwingine, kwa sababu Mungu ametupa nafasi, utakuwa unafanya maombi. Haleluya.
Amina.
Kwa sababu sio kila mwezi tutakuwa tunaomba, ila haya itakuwa ni msingi wa kila mwezi kuomba. Jambo la nne la kufahamu, fahamu kwamba mwezi Unafanya kazi kiroho. Hili ni jambo la nne ufahamu. Fahamu kwamba mwezi unafanya kazi kiroho. Jambo la nne, fahamu kwamba mwezi unafanya kazi kiroho. Jambo la nne, fahamu kwamba mwezi unafanya kazi kiroho. Kutoka 12 mstari wa kwanza. Kutoka 12 mstari wa kwanza. Fahamu kwamba mwezi unafanya kazi kiroho. Kutoka 12 mstari wa kwanza anasema, Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia. Twende mpaka mstari wa pili. Kutoka 12 mstari wa kwanza na wa pili. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza ndani ya mwaka. Haleluya.
Amina.
Maana ni kipindi kile mwezi huu Mungu ndiye aliwatoa wana Israeli katika nini? Katika utumwa. Alitumia mwezi. Hajasema mwaka huu utakuwa mwanzo wa miaka kwenu. Anasema mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi. Kwa hiyo mwezi unafanya kazi kiroho. Mwezi sio jambo la kusema ni imebadilika kuwa tarehe moja, ni masuala ya rohoni. Siku ni jambo la rohoni, wiki ni jambo la rohoni, mwaka ni jambo la rohoni. Hivi vitu vinafanya kazi kiroho. Ndio maana chunga maneno yako, chunga mawazo unayowaza, kwa sababu mwezi ni jambo la rohoni. Ukiwaza mawazo mabaya, umenajisi mwezi wako kupitia mawazo yako. Ukiongea maneno mabaya, umenajisi huo mwezi, umenajisi hiyo siku, umenajisi huo mwaka, umenajisi hiyo wiki kupitia mawazo na maneno yako. Chunga, mwezi ni jambo la rohoni. Mnanielewa?
Amina.
Siku ni jambo la wapi? La rohoni. Wiki ni jambo la wapi?
Rohoni.
La rohoni. Mwaka ni jambo la wapi?
Rohoni.
Chunga mawazo yako unayowaza na chunga maneno unayoongea. Unaweza ukanajisi siku yako, wiki yako, mwezi wako. Jambo la tano la kufahamu. Jambo la tano, yako sita tu tunaenda kumalizia. Jambo la tano, fahamu kwamba kuna malaika anayesimamia mwezi. Jambo la tano, fahamu kwamba kuna malaika anayesimamia mwezi. Jambo la tano, fahamu kwamba kuna malaika anayesimamia mwezi. Haleluya. Jambo la tano, fahamu kwamba kuna malaika anayesimamia nini?
Mwezi.
Mwezi. Hebu sema kuna malaika anayesimamia kila mwezi katika maisha yangu.
Kuna malaika anayesimamia kila mwezi katika maisha yangu.
Unajua malaika anayesimamia mwezi atasimama na wewe katika mwezi au atakaa kinyume na wewe kupitia maneno unayoongea ndani ya mwezi na mawazo unayowaza ndani ya mwezi. Chunga sana ya maeneo mawili. Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 9 mstari wa 15. Kuna malaika anayesimamia mwezi. Ufunuo Yohana 9:15. Ufunuo 9:15. Hebu nisomee hapo. Ufunuo Yohana 9 mstari wa 15 anasema, wale malaika wakafunguliwa waliokuwa wamewekwa tayari kwa ajili ya ile saa na siku na mwezi na mwaka, ili kwamba waue Serusi. Hebu rudia tena. Ufunuo Yohana 9:15. Wale malaika wanne wakafunguliwa waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka. Kwa hiyo kumbe kuna malaika anayesimamia masaa, anayesimamia siku, anayesimamia mwezi, anayesimamia mwaka. Yuko malaika. Sasa angalia maneno unayoongea unapoanza siku.
Angalia maneno unayoongea unapoanza mwezi, unamkorofisha malaika anashindwa kusimama na wewe. Si unajua malaika anaweza akakupinga. Alimpinga Balaamu alipokuwa amepanda yule punda. Malaika alimpinga. Malaika anaweza akakupinga. Chunga sana, yuko malaika. Fahamu kwamba kuna malaika anayesimamia mwezi. Kwa unapowaza mawazo mazuri kwa ajili ya mwezi, unapoongea maneno mazuri kwa ajili ya mwezi, unampa nafasi malaika kutimiza mapenzi ya Mungu alionao moyoni mwake kwa ajili yako ndani ya mwezi, ndani ya hiyo siku, ndani ya hiyo wiki, ndani ya huo mwaka. Kwa sababu malaika ni watumishi. Haleluya. Kuna majukumu ambayo Mungu anawapa watende kwako kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi. Tunaelewana? Kwani mimi napataga wapi pesa? Sina mwamudu malaika, nahitaji pesa. Kwa hiyo tayari malaika anayehusika na hilo eneo anaenda kwa anaingia kazini kufanya hiyo kazi. Kila eneo la maisha yako, nataka kufunza somo la malaika. Kila eneo la maisha yako kuna malaika kukuhudumia. Kila eneo yuko malaika. Lakini malaika tumewafunga wasiweze kutusaidia kwa sababu ya maneno yetu na mawazo yetu. Unawaza tofauti. Malaika, Biblia inasema malaika ni hodari kuisikiliza sauti ya neno. Kwa hawafanyi tu kazi kwa sababu unataka. Malaika wanafuatilia unachowaza kwenye hilo jambo na unachoongea kwenye hilo jambo ili wasimame upande wako na kulitimiza. Kwa kama utawaza hali ni ngumu, kama utawaza uchumi ni mgumu, malaika hawezi kukusaidia katika eneo la uchumi. Mnanisikia?
Amina.
Kama utaona maisha ni ya mateso, hawezi kusaidia katika maisha yako. Yuko malaika anayesimamia mwezi, ambaye anasimama na wewe tangia tarehe 1 ya mwezi mpaka mwisho hiyo mwezi. Ndani ya wiki zote, masaa, dakika za huo mwezi, yuko malaika wa kuhakikisha kwamba kusudi la Mungu linatimia kwako ndani ya mwezi. Anayeyatimiza hiyo ni malaika wako, malaika anayehusika na huo mwezi. Lakini kile unachowaza na kuongea kama ni kinyume na neno la Mungu, kama ni kinyume na mapenzi ya Mungu, huyo malaika anashindwa kukusaidia. Umenisikia? Ndio maana saa nyingine unaweza ukanyongwa, malaika anakutazama tu anasema mwangalieni ananyongwa, lakini hakusaidii. Si kwamba ana uwezo wa kumpiga anayekunyonga, lakini je, umewaza nini? Unapoenda kulala unawaza nini? Ndio maana saa nyingi, mara nyingi usiku malaika wanashinda kuwaokoeni kwenye hatari za usiku. Kwa sababu unapoenda kulala unawaza matatizo, unawaza madeni, unawaza shida, unawaza hali ngumu. Wewe unafikiri malaika wewe unafikiri malaika atafanya usiku wako uwe mtamu? Usiku wako utakuwa naisa subiri Shubiri. Sasa sijui shubiri ndio nini. Kwa usiku wako utakuwa mahangaiko na mateso. Ndio maana Biblia inasema muwe na hofu, msitende dhambi vitandani. Kwa kumbe swala unapokuwa kitandani la msingi, unachotafakari unapokuwa kitandani. Yaani ule muda unapoingia kitandani mpaka ule muda unapokuja kuchukuliwa na usingizi, ndio unaoandama masaa yako utakapokuwa usingizini, hali yako iweje. Endelea kuwaza madeni. Leo hajanilipa, leo hajanilipa, kesho nitalipa wapi deni? Deni, deni, kesho asubuhi atakuja kunigongea. Wewe mpaka unaingia kitandani, mpaka usingizi unakuja umekuwa kwenye madeni. Wewe unafikiri usiku utakuwaje? Roho za madeni zitakuwa zinakuhangaisha usiku kucha. Mwelewa ya mambo. Ndio maana malaika wameshindwa kuwasaidieni majira ya usiku. Kwa sababu mnachowaza, mnachotafakari, mnachoongea wakati uko kitandani unapoelekea kwenye usingizi sio vitu vizuri. Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amina.
Au mmesinzia saa hizi mchana? Sindano imeingia. Chunga unachowaza. Ndio maana watu wanashauri kwamba kama wewe una matatizo sana, ikifika majira ya kwenda kulala, chukua kasimu kako, si una manyimbo kule ndani, nyimbo za dini, kafungulia hapo, ili angalau ufahamu wako, akili zako, mawazo yako atekwe na hizo nyimbo, ulale salamu usiku wako uwe mzuri. Sasa angalia, inafika saa ya kwenda kitandani, umeweka manyimbo ya huko kuzimu, ndio anaokuimbia usiku, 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 kanyaga kanyaga kanyaga. Wewe unaenda kulala, wewe uko kitandani umeweka manyimbo kanyaga kanyaga.
Kanyaga. Wewe kwa nini asikukanyaga usiku kwenye ndoto? Watawakanyaga. Baba sasa ametuambia wenyewe tukanyage. Kwa hiyo tumeweza kutimiza maneno yake. Wanakanyaga kanyaga kanyaga. Muwe na akili, msisikilize tu manyimbo. Kuna manyimbo yafai kusikiliza majira ya usiku, achana nayo. Haleluya. Wewe usiku unaenda kulala umeweka mataalamu. Mataalamu anakusaidia nini? Watu wanasutana kwenye mataalamu ndio umeweka hapo. Unafungulia maroho kutoka kuzimu yenye kukunyanyasa usiku. Kama huwezi kutafakari neno la Mungu, basi fungulia hizo nyimbo, weka hapo. Ziko redio nyingi zinazohubiri neno la Mungu. Fungulia hiyo redio, station ya redio, weka hapo, sikiliza mpaka usingizi uje kukuchukua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi saa nyingine za nikakaa hapo, nasikiliza redio, nachukuliwa na usingizi pa. Wakati nimelala, nasikia mahubiri yanaendelea, yule mtangazaji anaendelea, anaendelea. Nikikurupuka usingizini, kile ninachokisikia wakati nakurupuka ndio kinachoendelea kwenye redio. Kwa kuna uhusiano wa kile unachokisikiliza na kile kitakachoendelea katika ulimwengu wako wa roho wakati umelala. Chungeni sana. Acheni makanyaga kanyaga zenu hizo. Waacheni wakanyagane wenyewe. Wewe hujaita kukanyaga kanyaga. Mnanisikia? Na jambo la sita la kufahamu la mwisho. Muda wangu umeisha. Jambo la sita la kufahamu ni hili. Fahamu kwamba unaweza kufanikiwa ndani ya mwezi. Jambo la sita, fahamu kwamba unaweza kufanikiwa ndani ya mwezi. Jambo la sita, fahamu kwamba unaweza kufanikiwa ndani ya mwezi au kubanwa ndani ya mwezi. Jambo la sita, fahamu kwamba unaweza kufanikiwa ndani ya mwezi au ukabanwa ndani ya mwezi. Jambo la sita na la mwisho, fahamu kwamba unaweza kufanikiwa ndani ya mwezi au ukabanwa ndani ya mwezi. Itategemea na maarifa ulionayo. Itategemea na maarifa ulionayo. Jambo la sita na la mwisho, fahamu kwamba unaweza kufanikiwa ndani ya mwezi au ukabanwa ndani ya mwezi. Itategemea na maarifa ulionayo. Itategemea na maarifa ulionayo. Narudia tena. Jambo la sita la kufahamu, fahamu kwamba unaweza kufanikiwa ndani ya mwezi au ukabanwa ndani ya mwezi. Itategemea na maarifa ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Ile jambo la kufahamu, unaweza ukafanikiwa ndani ya mwezi au ukabanwa ndani ya nini? Ya mwezi. Inategemea na nini? Na maarifa ulionayo. Ufunuo 22 mstari wa pili. Andika hii mistari alafu tutasoma twende nyumbani. Ufunuo Yohana 22 mstari wa pili. Hosea 4:6. Ufunuo 22:2, Hosea 4:6. Hosea 4:6. Zaburi 1:3. Zaburi 1:3 na waraka wa tatu wa Yohana 1:2. Waraka wa tatu wa Yohana 1:2. Narudia. Ufunuo 22 mstari wa pili, Hosea 4 mstari wa 6, Zaburi 1 mstari wa 3 na waraka wa tatu wa Yohana 1 mstari wa 2. Hebu nisomee Ufunuo 22 mstari wa 2. Tumalizie. Ufunuo wa Yohana 22 mstari wa 2 anasemaje?
Katikati ya njia kuu yake
Katikati ya njia kuu yake
na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwepo mti wa uzima
na upande huu na upande huu wa ule mto kulikuwepo mti wa uzima uzao matunda aina 12 wenye kutoa matunda
uzao matunda aina 12 wenye kutoa matunda yake kila mwezi,
yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni ya kuwaponya.
na majani ya mti huo ni ya kuwaponya.
Ule mti unatoa matunda kila mwezi, kila.
Kuna nini? Matunda. Kwa hiyo kumbe kila mwezi Mungu anapokupa nafasi ya mwezi, hana mawazo uteseke ndani ya mwezi. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Anasema ule mtu unatoa matunda kila mwezi. Maana kila mwezi una jambo jipya Mungu anayotaka litokee kwako, litendeke kwako. Haleluya. Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kufanikiwa ndani ya mwezi au kubana ndani ya mwezi itategemea na maarifa ulionayo. Ukisoma ile Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Ukisoma hiyo Zaburi 1 mstari wa 3 anaeleza kwamba na kila litendalo litafanikiwa. Kila unalotenda ndani ya mwezi, Mungu ni mpango wa Mungu ufanyeje? Ufanikiwe. Na ukisoma hiyo waraka wa 3 wa Yohana 1:2 anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Kwa hiyo Mungu ni kusudi lako ufanikiwe, lakini ili ufanikiwe katika mwezi inategemea maarifa. Ndio maana tumekaa hapa, Mungu ametupa zaidi ya lisaa lizima tukae tupokee nini? Maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Ni jukumu lako, ni jukumu langu kuyafanyia kazi ya maarifa, kuanzia hilo jambo la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano mpaka la sita, tuyafanyie kazi. Neno la Mungu litakuwa na faida tunapoliingiza katika matendo. Asifiwe Yesu Kristo. Asifiwe Yesu.
Amina.
Najua ushajua jinsi ya kuombea mwezi, ushapata maarifa ya kuombea. Hautakuwa unaongea maneno yako, utabadilisha kauli zako, utakuwa mwangalifu na mawazo na maneno yako katika kuongea kwako ndani ya siku, ndani ya wiki, ndani ya mwezi na ndani ya mwaka. Simama kwa miguu yako, tumshukuru Mungu. Nyosha mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa upendo wako ulioufunua kwangu siku ya leo katika ibada.
Bwana Yesu, ninakushukuru upendo wako
Umenipa maarifa na ufahamu ndani ya moyo wangu kupitia neno lako kwa habari ya kuombea mwezi mpya kiroho.
nipa maarifa na ufahamu ndani ya moyo wangu kiroho.
Ni kweli Baba, nimekuwa sababishi la kuteseka ndani ya mwezi kutokana na maneno na mawazo yangu, lakini leo umenipa ufahamu kwa jina la Yesu.
Ni kweli Baba, kwa sababu umenipa ufahamu
Ninakushukuru kwa ajili ya mwezi huu ambao umenipatia, mwezi huu wa 10. Ninasimama mbele zako kwa niaba yangu na familia na uzao, na kuomba Baba, mwezi huu wa 10 uwe mwezi wa neema, uwe mwezi wa kibali, uwe mwezi wa baraka, uwe mwezi wa ushindi, uwe mwezi wa neema katika kila eneo la maisha yetu, mchana na usiku.
kwa niaba
Uwepo wako, neema yako, ukuu wako, nguvu zako ziambatane nasi katika kazi zetu na maisha yetu ndani ya mwezi huu. Ninatangaza mwezi wa 10, ninaingia kwa damu ya Yesu ya agano jipya. Ninakataa mipango yote na hila zote za shetani, za wachawi, za waganga, mapepo, majini, mizimu, wanadamu walizopanga kwenye maisha yangu, kwa watoto, kwa wazazi, kwa ndugu zangu, katika familia, katika uzao. Ninavunja na kusambaratisha mipango yao na makusudi yao hayatatimia katika mwezi huu. Kwa jina la Yesu ninautoa mwezi huu katika roho za magonjwa, ajali, mauti, umaskini, mateso, ufukara kwa ajili yangu, familia na uzao. Kwa jina la Yesu ninavunja mipango yote iliyopangwa na kuingizwa katika mwezi huu, haitatimia, haitasimama kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu ninaachilia damu ya Yesu katika mwezi huu, ndani ya tarehe na wiki na siku na masaa, ndani ya mwezi, damu ya Yesu inene mema juu yangu na juu ya familia na uzao wetu kwa jina la Yesu. Baba, ulinzi wako uwe pamoja nami ndani ya mwezi huu. Kusudi lako la kunipa kibali chako cha mwezi huu, naomba Baba ulitimize kwa jina la Yesu. Malaika anayesimamia Mwezi huu wa 10 atende kazi upande wangu na ayatimize mapenzi yako kwenye kila eneo la maisha yangu kwa jina la Yesu. Mungu Baba, ninakushukuru kwa neno lako na matendo yako katika mwezi huu. Ndani ya mwezi huu wa 10 ninasimama na neno lako la Zaburi sura ya 1 mstari wa 3, kila nitakalolitenda ndani ya mwezi huu litafanikiwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nyosha mikono yako juu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya wanao hawa, watumishi wako walioko hapa kanisani na wale ambao Mungu wameungana pamoja nasi katika ibada hii. Maneno aliyoyatamka na kuyakiri na yagonga muhuri wa damu yako na jina lako Yesu. Sante kwa kuwa Mungu ndio uliowapa nafasi na ndio uliotupa nafasi ya kuingia mwezi wa 10. Ninaamini mwezi huu utakuwa mwezi wa amani, baraka, neema, ushindi na kibali chako kwa kila moja moja katika familia yake, familia ya kwao na uzao wa kwao, kwa jina lako Yesu. Neno ambalo Baba tunasimama nalo ndani ya mwezi wa 10 ni Zaburi 1 mstari wa 3, ukasema kila takalolifanya litafanikiwa. Nami ninakusihi kwa jina la Yesu, kila atakalolifanya huyu mama, huyu binti, huyu baba, huyu kijana na huyu mtoto likafanikiwe katika mwezi mzima, ndani ya wiki zote, ndani ya siku zote, ndani ya masaa yote, ndani ya dakika zote, katika mwezi wa 10. Pokea utukufu na heshima mbele zako e Mungu, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen. Pigie makofi Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Naomba uweze kuketi. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu, tumefika mwisho ibada yetu kwa siku ya leo. Ni jambo jema tuyafanyie kazi haya Mungu aliyosema nasi. Asifiwe Yesu. Haleluya. Kwa hiyo kama utasikia moyoni mwako kwa siku ya Jumapili kusimama na sadaka yako kwa ajili ya mwezi huu, fanya hivyo vile utakavyosikia. Asifiwe Yesu. Mara nyingi nawafundishaga watu na sijui kama watu huwaga wananielewa. Nawaambiaga kila mara kwamba hakikisha kila unapoanza mwezi utoe sadaka inayosimama mbele za Mungu kwa ajili ya mwezi. Toa sadaka inayosimama mbele za Mungu kwa ajili ya wiki yako. Toa sadaka inayosimama mbele za Mungu kwa ajili ya mwaka. Hivi vitu vina siri kubwa. Nitakapokuja kufundisha masuala ya sadaka mtanielewa. Lakini fanya tu ninachokueleza. Unapoanza wiki ile Jumatatu, ile Jumapili unapoenda kanisani, chukua sadaka yako maalum. Mwambie Mungu, ni sadaka yangu kwa ajili ya wiki inayoanza kesho. Omba unavyotaka Mungu asimame na wewe. Mungu atende kwako kwenye familia katika wiki nzima. Toa hiyo sadaka. Unapoanza mwezi tarehe 1, toa sadaka itakayosimama mbele za Mungu kwa ajili ya mwezi. Haleluya. Kumbuka sadaka inaongea. Itasimama mbele za Mungu kwamba Mungu, huyu mtu ndani ya mwezi huu, itaongea hiyo sadaka katika mwezi mzima. Jijengeni tabia ya kutoa sadaka. Wenzenu walioko upande wa giza, kila inapoanza wiki lazima akafanye makafara. Kila inapoanza mwezi lazima akatoe makafara. Kila inapoanza mwaka lazima akatoe makafara, na wanafanikiwa. Kwa sababu ulimwengu wa roho, upande wa Mungu na wa shetani, wanathamini sadaka inayotolewa. Kwa jijengeni hizi tabia, zitakuwa msaada kwenu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ayubu watoto wake walirejeshwa kwake, kwa sababu Biblia inasema kila siku Ayubu alikuwa anasogeza sadaka katika madhabahu ya Mungu. Anasema yamkini watoto wangu kule waliko wamefanya dhambi, anatoa sadaka. Mungu akakumbuka sadaka za Ayubu, akamrejesha watoto wake wote 10 ambao shetani aliwaua. Sadaka ina siri. Kumbuka hili, lifanyie kazi vile Roho Mtakatifu anavyokuongoza kufanya. Fanya. Hata kama watu watakuona ni mpumbavu, fanya. Biblia inasema hekima ya Mungu inaonekana kama ya upumbavu ina thamani kubwa kuliko hekima ya dunia. Watakuona kitu unachokifanya kwamba unapoteza pesa zako, unapoteza mali, unapoteza muda. Fanya, kesho watajua thamani hicho kitu. Haleluya. Chukua sadaka yako tuombe ili tuende tukamshukuru Mungu. Sema, Bwana Yesu, sadaka yangu hii naileta katika madhabahu yako kwa ajili ya mwezi huu.
Bwana Yesu, sadaka yangu katika madhabahu kwa ajili ya mwezi, nakusihi Baba, kwa jina la Yesu Kristo, sadaka hii ninayoitoa leo tarehe 1
Ninakusihi Baba, kwa jina la Yesu Kristo, sadaka hii ninayoitoa leo tarehe 1 isimame katika madhabahu yako Kwa ajili ya maisha yangu na familia na uzao wangu ndani ya mwezi huu. Kusudi lako la kuniingiza mwezi huu wa 10 ukalitimize Baba, na ukasimame pamoja nami kupitia sadaka hii. Moyo wako urizie sadaka yangu kwa jina la Yesu, amen. Aya. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe pamoja, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Simama wakati mchungaji anaenda kuahirisha ibada yetu. Karibu mchungaji.